Kuna hii video ambayo imesambaa sana kwenye TikTok na nikasema pia nikusogezee hapa. Hii inamuonyesha Rick Ross akiwa ameagiza kitu kutokea kwenye kampuni fulani kama bidhaa fulani hivi. Sasa aliletewa nyumbani na hawa washikaji wa delivery, wale watu ambao wanawasilisha mizigo yako, umeona? Sasa imagine baada ya huyu jamaa wa delivery kufika kwa Rick Ross, kama ilivyo taratibu, au ukifikishiwa mzigo wako, basi yule muhusika ambaye ameagiza mzigo anakuonyesha ID yake, yaani wana confirm kwamba bwana fulani fulani mwenye jina hili hapa ndiye aliagiza mzigo na ndiye ambaye anatakiwa kuupokea huo mzigo. Sasa kwa huyu jamaa ambaye ni delivery, alikuwa akifanya delivery kwa Rick Ross, alimuomba Rick Ross ID yake, yani utambulisho wake. Rick Ross alibaki kushangaa kwamba hey, ina maana huyu mshikaji mimi anifahamu, na kumuonyesha dharau pia, kumuonyesha ID, akamuonyesha logo ya jina ambalo linapatikana pale kwake, akamwambia ile chata pale, ile ndo ID yangu. Lakini huyu mshikaji wa delivery ni kama bado alikuwa anapingana na Rick Ross, akamwambia basi nipe driving license. Imagine, hichi ni kitu ambacho kama ungekuwa Rick Ross labda ungecheka sana, kwa sababu ni mtu ambaye ni maarufu na jina kubwa, alafu huyu jamaa anaonekana kama vile eti akufahamu fulani hivi. Yaani huyu mshikaji kwenye kampuni yake inabidi wampatie tuzo kwa kweli, kwa sababu anathamini kazi yake kinoma. Kujali, inawezekana anamfahamu Rick Ross vizuri tu, lakini ni kama kujali fulani kazi hivi. Sasa kama ulikuwa ufahamu jina halisi la Rick Ross, yeye anaitwa William Roberts, yani William Leonard Roberts. Sasa hili ndio jina halisia la Rick Ross na ndio jina ambalo liliandikwa kwenye hii bidhaa hapa. Sasa mshikaji labda alikuwa anajichanganya kwa sababu watu wengi hawafahamu jina kamili la Rick Ross. Kwa hiyo akawa anasema anahitaji ID ya jamaa ambaye anaitwa William Roberts. Sasa Rick Ross akamwambia mimi ndo William Roberts na ufahamu au vipi? Kwa hiyo ikabidi tu mshikaji wa delivery amwachie mzigo, kwa hiyo inaonekana kama vile huyu jamaa tutoelewana hapa, na Rick Ross akamuaga kidesign kama hiyo hapo. Sasa hii ni video ambayo watu wengi wameshangaa sana walivyoiona mitandaoni, na nikasema nikusogezee pia hapa. Hem, niambie ulikuwa unafahamu jina halisi la huyu mshikaji Rick Ross ama tumemfahamu tu hivyo mitandaoni kama Rick Ross ama Rich Forever? Niambie hapo kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Follow, like, comment, usisahau kusubscribe. Thank you for your time, thank you for watching.
Hold up, hold up. What you say you need?
ID, ID.
I'm the boss. I don't need ID. Boss, Rose.
Yeah, but no, I need your ID, please. I need your ID. The